Tukisalia katika maeneo ya magharibi mwa nchi, familia moja kutoka kaunti ya Kakamega inadai haki kufuatia taarifa kuwa mpendwa wao aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana nchini Uganda. Mwathiriwa huyo alikuwa amesafiri kwenda Uganda kununua miwa.
Kulingana na Stanley Ng'ang'a ambaye ni babake mwenda zake Luke Kuria mwenye umri wa miaka 42, marehemu aliondoka hapa nchini kuelekea Uganda kuchukua miwa ili kusafirisha hadi kiwanda cha sukari cha Busia. Lakini safari yake iliishia alikoenda, akidaiwa kuvamiwa na watu hao akiwa ndani ya lori na kupigwa risasi kadhaa.
Alafu nikatuma kijana yangu na lori yangu kwenda Uganda kuchukua miwa kuleta Kenya. Kufika saa 6 usiku, saa 10 ya usiku nikapigiwa simu na driver. Akaniambia hapa kumeharibika, kijana yangu Kuria ameshapigwa risasi.
Mkewe marehemu Jerusa Wamboi ameelezea mshtuko na kifo cha mumewe ikizingatiwa kuwa mumewe aliondoka kwa furaha siku ya Ijumaa. Kwa familia ya Kuria, kifo chake ni pigo kubwa kwa familia, haswa wakati huu ambapo mambo si rahisi.
Wakati wa mwisho kuongea na yeye ilikuwa Jumapili, wakati nilifunga kazi kitu masaa 10. Akaniambia bado hatujamwaga kwa sababu Friday walipokuja lori iliharibika, ikabidi gari wachukue muda gari kutengenezwa.
Tukaenda mpaka hospitali na hao mapolisi wa Uganda. Mwili ikafanyiwa postmortem but hawakutupatia results, but we paid for the services. After there wakarelease mwili, polisi wa Kenya wakakuja wakachukua, wakatuleta hapa district Busia.
Kwa sasa familia hiyo inatoa wito kwa idara ya usalama kuingilia kati na kufanya uchunguzi na kuwatia mbaroni waliohusika na maafa hayo. Mwili wa mwenda zake unahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya St Mary's mjini Mumias huku uchunguzi ukianzishwa. Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.